Zuchu, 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 nimekuita zaidi ya mara tatu. What a decision! Watanzania, siku mbili zilizopita Zuchu kupitia mwanasheria yake ameiandikia kampuni ya WCB barua official kupitia mwanasheria wao kuwa yuko tayari kuachia madaraka, lakini kampuni haiko tayari kurelease na kumpa barua ya majibu ya barua yake kutoka kwa mwanasheria wake. What a decision! What a decision! Maamuzi moja ambayo ni mazuri katika career yake ya mziki. Hapa nimekuja kuwaomba Tanzania, tunasubiri barua ya Zuchu kujibiwa na upande wa WCB. Barua ikijibiwa, tutaona demand watakazoziweka. Hapa nawaomba Tanzania tusimame na Zuchu. Sasa barua ikijibiwa, naomba Watanzania wote, mimi nitamwomba Zuchu aweke namba ya simu ambao tutatumia kufanya malipo ya gharama watakazomwambia katika kuvunja mkataba. Hapa tutasimama na Zuchu mwanzo mwisho, na mimi nitakuwa kinara. Niko tayari kuuza gorofa langu la bilioni 1.3 kuweka mchango baada ya wao kurelease barua na kuipokea, kuweka demand zao wanazozitaka. Hapa tusipepese macho wa Tanzania. Kama tunataka mziki ufike mbali, kama tunataka Zuhura aipeperushe bendera ya BongoFleva kimataifa, basi hapa twende tukasimame naye. Tunasubiria, bado mwanasheria hajajibu lolote barua, lakini kaipokea mwanasheria wao barua kaipokea, lakini kujibu hajajibu. Na tayari sisi kama familia upande wa ukikeni, upande wa Zuchu tunasubiri majibu. No more lebo, hatuhitaji lebo sasa hivi. Tunataka kusimama sisi kama sisi. Tumeshachoka na humiliation, tumeshachoka na mambo ya kitoto, tumeshachoka na ujinga katika business. Kwa hiyo mimi binafsi nasimama na Zuchu na tunasubiri. Naomba management jibuni barua yake, na kama hamtaki aondoke, jibuni barua, hataki aondoke kwa sababu zipi? Na kama mnataka aondoke, jibuni barua, demand zenu. Watanzania tuko tayari kumchangia Bi Zuhura. Hiyo ni exclusive. Hala.
Unamwona Zuchu siku moja akiondoka Wasafi?
Sio siku moja, tushaandika barua.
Eh.
Barua ishaandikwa, wakatae kama barua haijaandikwa, nitoe kopi.
Eh.
Wakikataa naitoa kopi
Zuchu ashaandika barua ya kutaka kuondoka Wasafi.
tena kiutaratibu, tunasubiri waijibu. Wakatae niitoe kopi, niirushe.
Ndio yale itatakiwa bilioni 1 ya kuvunja
Chochote Watanzania tuko tayari kuwachangia. Mimi binafsi niko tayari kutoa mali zangu zote na gari zangu zote kumchangia Zuhura.
kuchangia Zuchu aondoke Wasafi.
Asimame, ni msanii mkubwa kuliko ile lebo. Bora aende zake Kings Music huko.
Unahisi kwa nini kama familia inamsimanga? Kuna kitu gani yani ambacho unahisi kwa nini
Kizuri, ukishakuwa perfect. Ukishakuwa perfect, unafikiri mimi kwa nini watu wananichukia? Kwa sababu nina hela.
na unafanya vizuri?
Ndio maisha yalivyo. Zuchu ni perfect. Ukimleta kwenye dini yupo, kwenye dunia yupo, kwenye wife material yupo, kwenye ujana yupo. Utamtoa wapi? Umjini yupo, ukijijini yupo. Wakaona huyu anatusumbua huyu.
Anasumbua.
Ha, sichezee. Nipo na nyinyi waandishi wa habari, hakikisheni Zuchu akiweka namba tunamchangia. Kidogo ulichokuwa nacho changa.
Moja
Mama yake akiwa nyuma, rakaa ya pili sijida ya mwisho, nikaambia omba dua aliomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma malikatul mulki tu'til mulki man tashau wa tu'izzu man tashau biyadika alkhair, mpaka mwisho kaomba ile dua. Sasa hivi Zuhura ana furaha kuliko unavyofikiria.
hatari.
Ana furaha, Mungu amempa amani ya moyo.
Tunaambiwa Mwambino aliyekuwa anaenda kuomba msamaha.
Hawezi kusamehewa. Alimwambia Zuhura, ukimsamehe usinisemeshe mpaka naingia kaburini.
Lakini Zuchu kwa sasa ana furaha.
Vibaya mno, ana furaha vibaya mno yule mtoto. Mimi sinaongea naye. Ana furaha sana.
Ana furaha.
Anakwambia kaka, asante kwa kunishauri ni swali raka mbili. Hakuna lisali raka mbili akose furaha.
Asko.
Raka zako hizi.
Mbili.
Raka ya pili sijida ya mwisho, omba dua hii. Allahumma malikatul mulki tu'til mulka mimman tashau wa tu'izzu man tashau biyadika alkhair, mpaka mwisho. Omba hiyo dua. Hakuna kinyonge chochote kitakuja kwako.
Hakuna.
Niamini mimi.
Hakuna.
Ha, cheza na Mungu tunayemwamini. Binafsi leo nimeongea na Zuchu. Nimeongea na Zuchu na moja kati ya kitu ambacho kimeniumiza ni kuona mwanaume mwenzangu anachezea upendo wa dhati kutoka kwa binti ambaye aliamua kumpenda. Kwanza niwaondoe hofu wa Tanzania. Swala la Zuchu kusamehe tulisahau. Swala la Zuchu kusamehe tulisahau. Nafikiri Amefika kikomo sasa ya kusema siwezi kila siku kukusamehe kwa kosa hilo hilo, siwezi kukusamehe kwa kosa hilo. Raya wanandoa, mkeo akikwambia kitu unamsikiliza, na mume akimwambia mkewe kitu anamsikiliza. Zuchu anamsikiliza mumewe kile anachosema, lakini sasa Mwambino kumsikiliza Zuchu anachotaka mwambie. Tuanze swala la dansa. Zuchu alimwambia huyu ni dansa wangu, umeshafanya naye show, sitaki aende show ya Mbeya. Na akamwambia dansa wake, sitaki uende show ya Mbeya, mimi ndio bosi wako, nilikupa kibali, nimezuia kibali cha kwenda Mbeya. Mwanaume unazunguruka nyuma, unamchukua dansa, unamsafirisha, unampeleka Mbeya, umeshamtengenezea kiburi kwa mke wako, kwa sababu yeye anaonekana na thamani kuliko wewe. Umekosea Mwambino, umekosea. Kuna vitu vingine jaribu kufanya hata stara, yaani danganya, jidanganye, fanya stara. Kwa sababu kitendo ulichokifanya umemwonyesha kuwa umeshindwa kumtengenezea heshima mkeo kwa mfanyakazi wake. Hebu imagine leo akikusamehe, atamtazama vipi mfanyakazi wake? Mimi nimwambie Zuchu, Watanzania tuko na wewe. Mimi miongoni nitaamka usiku, nitaswali, nitakuombea. Uwe na moyo wa subira, uwe na moyo wa uvumilivu. Najua kipindi unachopita ni kipindi kigumu sana. Ukiingia kwenye mitandao watu wanakubulu, ukikaa hivi watu wanakubulu, unakuwa huna amani. Ila nikuhakikishie, hakuna mwanamke ambaye hajawahi kupitia njia unazopitia wewe kisha Mungu akamwacha. Wote Mungu aliwanyanyua. Wote Mungu aliwanyanyua na aliwafanya kuwa mawinguni na kuwaongezea thamani mbele za watu. Na kuhakikishia Mwambino atakuja kujuta kukosana na wewe. Atakuja kujuta yeye na Ahlul Bait na kizazi chake. Chukua kutoka kwangu hiyo. Be strong, litapita, litaisha. Wewe sio wa kwanza wala hautokuwa wa mwisho kupitia hilo unapitia. Wanaume wapumbavu wapo na wanaume werevu tupo, tunaishi kwenye ndoa zetu. Wanaume wapumbavu wanaharibu ndoa zao kwa vitu vya pembeni vya kijinga, michepuko. Lakini mwanamke wa kweli au mwanaume wa kweli haribu ndoa yake kwa michepuko. Inshallah biidhnillah Mungu atakusimamia, utapita. Call me DC Mwijaku.
Zuchu mpaka kapewa jina la Uking'ang'a ni kuwa alikweli alimng'ang'ania na alimpenda sana. Kwa hiyo mpaka ukiona king'ang'a naye kakataa, uking'ang'a anaukataa, basi ujue hapo ndipo jambo. Kusema kweli, Diamond bado hajaacha mambo yake, hajaacha.
We mama. Yeah. Ndio wanaume.
Haiwezekani mbele ya mwanamume, kwani wanaume wote wanafanya yale? Mbona Barnaba sijamuona kufanya vile? Alafu nani huyu mume wa Nandi nani?
Bilnasi.
Mbona hawafanyi pati akabambia bambia wanawake namna ile? Ushawahi kumuona Barnaba anabambia bambia wanawake namna ile? Afanye shughuli kwake, alafu wewe hajapigwa chupa ya kichwa tu.
Si wanaume wa pwani.
Hata kama mwanaume wa pwani, tena mwanaume wa pwani ndio ana heshima na adabu tena sana kuliko hao wengine. Kwa hiyo alitakiwa aweke heshima na adabu. Ye mume wa mtu pale haekti, pale hafanyi hizo show zake, pale kaenda kwenye shughuli ya mzazi wake. Kwa hiyo pale kwenye shughuli unaweka nidhamu ujue.
Ndio.
Jamani, mafansi wake Zuchu mko wapi? Mafansi hoe! Muda wetu umefika. Jamani, mama kaandika barua ya kujiondoa WCB ya Simba. Yaani uamuzi mzuri kabisa. Wanawake wa Kiafrika wameanza kuamka. Yaani kuna wave fulani ya Arise and Shine. Kuna wave fulani ya msukumo fulani fulani unasukuma wanawake wa Kiafrika. Umeanza kuwafungua macho, tumeanza kuona dhamani yetu. Mimi napenda hili, Zuchu napenda hili mama. Mama, unaweza kila kitu. Unaweza jisimamia bila hata Simba mwenyewe. Sio lazima uwe na mtu ambaye haoni dhamani yako. Mama, unaweza jisimamia. Tena talanta yako itaenda mbali zaidi. Yaani Mungu atakuneemesha ufike mahali hata wewe mwenyewe hukuwahi tarajia ufike pale. Yaani huu ni uamuzi mzuri kabisa. Na ninafurahia kwamba yani Zuchu ana mafansi. Jamani, wanasemanga ukitaka kujua kama una marafiki wa kweli, sasa ukiwa na shida una wale marafiki wanaotokea kukusapoti.
Wale ndio marafiki wa kweli kabisa. Yaani mimi nimemfurahia Mwijaku. Yaani Mwijaku amesimama na Zuchu. Mwijaku ameonyesha urafiki wa kweli unakuwaje. Amesimama na Zuchu, amemtetea kwa namna yoyote ile, yani kwa vyovyote vile, amesimama na rafiki yake Zuchu. Tena namsapoti mama, amemkumbusha Zuchu ana talanta kubwa sana, anaweza enda mbali hata bila ile lebo. Sio lazima uwe kwenye lebo ambayo hawaoni dhamani yako pale. Tena sisi wa Kenya tumeamua, Zuchu tuko nyuma yako, tutakusapoti. Tena mama ukianza, rusha paybill pale, tutakusaidia, tutakusapoti mama, kimziki tuko nyuma yako. Mimi napenda kuona wanawake wa Kiafrika wakiprosper, wakisonga mbele, wanawake wanaojituma, wanawake wanaochapa kazi kama Zuchu. East Africa, sijawahi muona mwanamke anayejituma kama Zuhura, yani Zuchu. Na kama yupo, jamani mtaje. Mimi sijawahi ona mwanamke ambaye anatia bidii kwenye kazi zake, anatutolea mziki baada ya nyingine, anatutolea albamu baada ya nyingine. Je, umeshawahi muona mwanamke kama Zuchu? Hamna. Zuchu, mama wewe ni number one. Tena Kenya tunakutambua sana. Mama Kenya tunakutambua, tunakusapoti, sisi ni mafansi wako, tunasimama na wewe hadi mwisho, hadi tamati. Na hatutishwi. Wewe mwenyewe umetosha lebo ya kwako. Zuchu wewe mwenyewe umetosha lebo. Zuchu ni jina kubwa, ni lebo kubwa sana. Yaani is a household name. Sasa tusije tukashtuliwa ovyo ovyo tu. Wewe ni lebo mama na tunakusapoti. Alafu Simba jamani umepoteza. Mimi huwa ninashindwa. Kwa nini wanaume wenye wanawake wazuri, yani wana misbehave kwa level ile? Kwa nini wana tabia duni duni, tabia mbaya mbaya? Yaani Mungu amekubariki na mwanamke mzuri, mwanamke mwenye sifa, mwanamke anayejielewa, kila mahali yupo jamani, kimziki anatamba, kidini yuko sawa. Alafu mwanaume, yani unashindwa kumdhamini yule mwanamke, unashindwa kumheshimu yule mwanamke. Yaani Biblia inasema Mungu akikupa kitu alafu usije ukakidhamini, Mungu anakunyang'anya kile kitu. Vile tu imefanyika hapa. Yaani kuna wanaume mimi nasemanga hata hawafai kubarikiwa na wanawake kwa sababu hawajui dhamani ya mwanamke. Mwanamke kama Zuchu, she's a whole package. Sasa mwanaume ukishampata Zuchu, tena unatafuta nini kwa wasichana wengine pale nje? Unatafuta nini haswa jamani? Una kila kitu, mwanamke anakupenda. Mimi sioni kuna kitu kikubwa zaidi ya mwanamke kukupenda. Yaani mwanamke akisha kupenda ndio basi mambo yatanyooka. Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Hawa wanawake wamebeba favor, wana kibali machoni pa Mungu. Hilo ni jambo nitawakumbusha kila siku hapa. Wanawake wamebeba neema tofauti na ya wanaume. Sasa wewe ukitaka mambo ya kwako yasiende, nenda ukamchokoze chokoze mwanamke. Nenda ukamtusitusi, yani ukamdhalilisha dhalilisha mwanamke wako. Utaona vile mambo yanakuendea kombo. Lakini ukamdhamini mke wa kwako, yani hata Mungu hawezi kosa kukubariki. Kwa nini akose? Alichokupa unakidhamini kaka. Jamani Zuchu tunakusapoti. Tunakusapoti mama, nenda mbele. Tena Simba kwa hili atajutia kweli. Yaani atajutia. Mimi sioni kama anaweza mpata mwanamke kama Zuchu. A whole package, you know. Yaani wanawake wote wa Kiafrika, huu ndio wakati sisi kusapotiana sisi kama wanawake. I hear the sound in the spirit saying, ni wakati wa wanawake kusimama, kuarise and shine. Yaani kama huku unadhaminiwa, huu ni wakati wako wa kufungua macho ya kwako. Wewe ni wa dhamani, Mungu anakupenda, wewe ni wa maana. Jamani, simama usonge mbele.
Hatuna muda wa kubembelezana, hatuna muda wa kubembelezana. Jamani, nidhamini, ninakupenda, nione wa maana. La hasha. Beba kila kitu chako, songa mbele, na unasonga na Mungu. Mimi sijawahi ona mwanamke eti Mungu ati mwanamke alitoka kwenye ndoa yake alafu Mungu kamwachilia. Mungu hawezi achilia mwanamke, yani kwa vyovyote vile. Mwanamke kama Zuchu, tena baba kakuzalia, yani Mungu atamshika mkono hadi tamati. Huyu Mungu anasimama na yeye, anafungua njia za kwake tena zaidi, yani maradufu. Hiyo ndio mistake ambayo wanaume wanafanya. Yaani ni kama wanafikiria ni kama wanatupiga sisi kiboko, lakini wanasahau hiyo ndio favor, neema Mungu ametuwekea juu yetu. Mungu katupatia kibali, chochote tunagusa kinabarikiwa. Mahali popote tunaenda milango inafunguka. Mimi sijaiona mlango ukifungika, yani kwa mwanamke eti ukabisha mlango alafu kabakia ukiwa umefungwa. La hasha, Mungu anatufungulia milango hapa nje. Ndio spirit ninayoipenda mimi.